Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa wewe mpenzi mtazamaji kuipata habari kwa undani zaidi kidogo tu zaidi inavyotangazwa katika magazeti. Habari kubwa jijini Dar es Salaam siku ya leo ni tuko mbele ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kwenye jengo hili la Golden Towers. Unaweza ukaona Jubilee. TIC na jambo lake tarehe 16 mwezi huu wa 9 pale hoteli ya Johari Rotana. Jambo hilo ni nini? Hebu niwaingize hapa ndani ya TIC muweze kwenda kusikia TIC wana nini. Habari zaidi ya habari kwa siku hii ya leo ama wiki hii nzima, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kina jambo lake kubwa inakwenda kulifanya siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka huu wa 2023 katika ukumbi wa hoteli ya Johari Rotana hapa jijini Dar es Salaam. Sasa TIC watafanya nini na jambo lao kubwa ni nini? Niko Kituo cha Uwekezaji Tanzania na nina ofisa uhusiano wa TIC atajitambulisha jina, alafu atatutambulisha mabosi ambao wanazungumzia hilo jambo kubwa la TIC tarehe 16 mwezi wa 9 Johari Rotana.
Kwa jina anaitwa Lilian Shembilu, ni afisa uhusiano mwandamizi Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Karibuni muweze kumsikia mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji ndugu John Mathew Mnali. Karibuni sana.
Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa kuitikia mwito wa kuja. Wito huu tumewaita kwa ajili ya kuwajulisheni tukio ambalo litafanyika siku ya tarehe 16 pale hoteli ya Johari Rotana kuanzia saa 12 jioni. Tukio hilo ni la uzinduzi wa vitendea kazi vyetu, kwa maana kwamba kutakuwa na uzinduzi wa mfumo wa huduma za wawekezaji kwa njia ya kielektroniki. Huu mfumo unaitwa Tanzania Electronic Investment Window. Mfumo huu umetokana na kuunganishwa kwa mifumo ya taasisi mbalimbali za serikali ambayo inashughulika na kutoa vibali na leseni mbalimbali kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo kabla ya kuunganika ni kwamba kila taasisi ina mfumo wake, lakini katika maboresho ambayo yamekuwa yakiendelea katika jitihada za kuwahudumia wawekezaji, kwa hiyo taasisi hizi zimeunganisha mifumo yao ambayo inatumika katika kuwasajili wawekezaji na kutoa vibali na leseni mbalimbali wanazozihitaji. Kwa hiyo mfumo huu ambao kama nilivyosema unaitwa Tanzania Electronic Investment Window, kwa awamu ya kwanza unaunganisha taasisi 7 ambazo tukianza na BRELA kwenye kuhusiana na usajili wa makampuni, lakini pia kwa upande wa TRA kwa ajili ya TIN number pamoja na VAT, lakini pia kwa upande wa TIC ambapo tunashughulika na utoaji wa cheti cha uwekezaji, kwa upande wa kamishna wa kazi kwa ajili ya vibali vya kazi, upande wa uhamiaji kwa ajili ya hati za ukaazi kwa wawekezaji wanaomiliki miradi ya uwekezaji, lakini pia pamoja na wafanyakazi wa kutoka nje, lakini NIDA pia kwa ajili ya usajili wa vitambulisho, na upande wa ardhi kwa ajili ya ardhi, hasa ile ardhi ambayo inamilikiwa na wawekezaji wageni kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza kupitia mfumo huu mwekezaji atakuwa anaingia kwenye mfumo mmoja, ndio maana inaitwa window. Anaingia kwenye platform moja ambapo akishaingia, atakapoanza usajili wa kampuni ataendelea kuweza kuomba na vibali na leseni mbalimbali kupitia mfumo ule ule mmoja. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba zile taarifa za awali zile ambazo mwekezaji atakuwa amezitoa kuhusiana labda na jina lake, jina la kampuni, wamiliki wa kampuni na kadhalika, taarifa hizo zitaweza pia kupatikana kwa taasisi zingine zote za serikali bila kulazimika kwamba kila wakati anaomba taarifa zile na kuzitoa kwa wakati tofauti tofauti kama ilivyo bila ya kutumika mfumo. Kwa hiyo itakuwa imemrahisishia mwekezaji na hata muda wa kuweza kupata vibali na leseni mbalimbali kupitia utaratibu huu utakuwa pia umepungua. Lakini kupitia mkutano huu wa tarehe 16 pia tunategemea kuzindua mwongozo utakaotumika kwa watu wanaotoa huduma kwa wawekezaji.
Hivi sasa baadhi ya wawekezaji wengine wako nje ya nchi na wanapohitaji huduma hizi za kuweza kusaidiwa kupata vibali na leseni mbalimbali huwa wanafanyiwa na kampuni za ndani. Lakini kwa kipindi kirefu tulikuwa hatuna mwongozo wa kuweza kuwaongoza wale watu wanaotoa msaada huu, huduma hii kwa wale wawekezaji ambao wanataka kufanya uwekezaji. Kwa hiyo sasa kupitia mkutano huu au kikao hiki maalum cha uzinduzi, pia mwongozo huo ambao utakuwa unatumika kwa hao watoa huduma nao utazinduliwa rasmi. Tunaita Investors Services Providers Guideline. Kwa hiyo mwongozo utakuwa nao umezinduliwa. Na mwisho kabisa, jambo jingine ambalo tunataka kuzindua ni kampeni maalum ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani pia wa nje. Kama mnavyofahamu kuna juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea za kuweza kuvutia uwekezaji nchini. Na katika juhudi hizo, awali ya wote tunahamasisha kwanza wawekezaji wa ndani waweze kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali zilizoko nchini. Lakini pia kwa upande mwingine pia tunahamasisha wawekezaji wa nje kuja nchini na kuangalia fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa hiyo sasa tumetengeneza kampeni maalum ambayo inaonyesha nchi mbalimbali ambazo tutakuwa na programu hizo za kuvutia uwekezaji kutoka nje kuja ndani, lakini pia ndani ya nchi mikoa mbalimbali na shughuli mbalimbali zitakazofanyika ili kuweza kuhamasisha wawekezaji kuweza kufungua kuanzisha miradi yao ya uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo kupitia uzinduzi huu wa vitendea kazi vinne, tunatazamia Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa mgeni rasmi wakati wa tukio hili. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba nyenzo hizi au vitendea kazi hivi vitatu vikishazinduliwa basi vitasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wetu, lakini pia itasaidia pia kuongeza kuboresha zile huduma tunazozitoa kwa wawekezaji na hatimaye kuweza kupata uwekezaji wa kutosha nchini kwetu. Asanteni sana.
Natumaini mmemsikia kwa makini kabisa mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bwana John Mathew Mnali akilizungumzia lile jambo kubwa la Kituo cha Uwekezaji Tanzania kufungua dirisha moja la shughuli zote za uwekezaji, yani single window, yani ya ile Tanzania Investment Electronic Single Window, mambo yote ya uwekezaji. Uzinduzi utafanyika tarehe 16 mwezi huu wa 9 pale Johari Rotana. Habari zaidi ya habari pia tutakuweko siku ya uzinduzi kuwaletea nini ambacho kitajiri kwenye uzinduzi huo. Pascal Mayalla, habari zaidi ya habari na PPR. Asanteni na kwaherini.